Master Charles Boniface Mkwasa ametoboa siri na kuweka wazi baadhi ya masuala kadhaa ambayo ameorodhesha, huku taarifa ambazo nimezipata, taarifa njema kwamba huenda akapewa kibarua moja kwa moja na mabosi wa Young Africans kama ambavyo taarifa inazungumza ama kile ambacho kimezungumzwa kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ameonekana kuweza kuwafurahisha wanajangwani ama uongozi wa Young Africans kwa ujumla. Nitakufahamisha hapa hivi unafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Kama ufikiwi nazo basi nikukumbusha au nikwambie jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi nawe zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha ama taarifa hizi kuweza kumshirikisha na mtu mwingine yote wa karibu yako, rafiki, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Charles Boniface Mkwasa Master anatajwa sasa hivi kuweza kupewa mkataba ama kuweza kupewa kazi jumla na mabosi wa Young Africans ambao wameonyeshwa kuweza kufurahishwa na kile ambacho ameweza kukionyesha toka alipokabidhiwa kikosi hicho, huku Master akisema kwamba aligundua wachezaji wengi wa Simba hawakuwa na utimamu wa mwili, hivyo aliweza kutumia udhaifu huo kuweza kusawazisha mabao yote waliofungwa na wapinzani wao, huku wakiwa na imani kubwa kwamba wangeweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao na watani wa jadi ambao walipigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo ule ambao ulikuwa ni wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Young Africans walitoka nyuma, na mimi nawataja ni mashujaa kwenye mchezo ule kwa sababu walitoka nyuma mpaka kipindi cha kwanza kilivyokuwa kinamalizika, na baadaye baada ya kurudi kipindi cha pili waliweza kurudisha mabao yote mawili na kufanya mchezo ule ukamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo hapo shujaa ni Young Africans kwa sababu walitokea nyuma na baadaye akaja akapata mabao mawili ya kusawazisha, mabao yote kupitia kwa wachezaji Pinduzi Balama pamoja na Mohamed Issa Mobanka, wakati mabao ya Simba yalifungwa na MK14 pamoja na Deo Kanda. Mwenyewe alizungumza baada ya mchezo ulivyomalizika Mkwasa na kusema kwamba walianza mchezo huo kwa kuwasoma kwanza Simba dakika za mwanzo, na walipoingia kipindi cha pili alitoa maelekezo kwa wachezaji wake baada ya kugundua udhaifu wa wachezaji wa Simba kushindwa kucheza mipira kwa kutumia nguvu. Alinukuliwa Mkwasa akasema kwamba kipindi cha pili tuliingia kwa nguvu baada ya kugundua udhaifu wa wachezaji wa Simba kushindwa kucheza mpira wa nguvu. Niliwaambia wawabane wapinzani wao kila wakipata mpira wawe karibu, na mabadiliko tuliyoyafanya yalitusaidia kumiliki mchezo na kufanikiwa kuwasawazisha mabao yote mawili ndani ya dakika 3, alitamba Master Charles Boniface Mkwasa. Aidha amebainisha kwamba maelekezo mengi ambayo aliwaambia wachezaji wake kutumia pasi ndefu hasa kutokea pembeni, hiyo ni baada ya kugundua wapinzani wao muda mwingi walikuwa wanacheza pasi fupi fupi, hivyo tulilazimika kutumia mfumo huo ili kuweza kuwafunga na kuwashambulia muda wote. Amesema kwamba kwenye mchezo huo walipania kuweza kupata ushindi wa alama 3 na kwamba kwa kiasi fulani mwamuzi wa mchezo huo Jones Arokia alikuwa akiwanyonga wachezaji wake kwa kuwazawadia Simba penalti iliyozaa bao la kwanza. Mwenyewe alinukuliwa akisema kwamba inasikitisha kuona waamuzi wanakuwa na tabia hiyo, lakini siwezi kushangaa. Simba ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki ligi kuu ligi hii na imezawadiwa penalti nyingi kushindwa wengine. Kimsingi ni matokeo mazuri kwetu ambayo tunaenda kujipanga kwa michezo mingine. Alisikika akizungumza Charles Boniface Mkwasa na kusema kwamba kupitia mchezo huo pamoja na wachezaji waliosajiliwa, anaamini kwa siku zijazo atakuwa na kikosi bora kwa Kuleta upinzani na ushindani zaidi ya timu zingine zinazoshiriki ligi kuu kwenye timu 20 ambazo zipo kwa sasa hivi. Msikilize hapa Charles Boniface Mkwasa Master.
Yeah, kwanza niseme nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kupata matokeo kama haya kwa sababu ndio amepanga. Tulitarajia tungeweza kufanya vizuri zaidi ya hivi, lakini ndio imekuwa hivyo na sisi of course tunayapokea. Mchezo kusema kweli ulikuwa mgumu sana na tumecheza na timu ambayo iko pamoja muda mrefu na sisi ndio tunajaribu kujenga timu yetu, na mtaona kwamba kuna wachezaji wachache ambao leo ndio wamecheza first time na tumejaribu kurecover kwenye gaps ambazo tumezi katika kipindi cha dirisha dogo. Lakini niseme ni game ambayo of course kuwa 2-0 down tulikuwa tuna wakati mgumu sana kipindi kile, lakini tukajaribu kuongeza nguvu kwa sababu anything can happen, na tulijua kwamba weakness ya wapinzani wetu inakuwa katika fitness na mpira ni fitness. Sasa mpira ukiwa na tactic peke yake au technique peke yake bila kuwa na fitness huwezi kucheza mpira. Sasa tumekuwa na of course wakati mgumu, tumecheza na timu ambayo naamini kwamba ndio inaongoza kupata penalty. Kwa hiyo penalty walikuwa wanazipata nyingi kuliko timu nyingine. Kwa hiyo it's not easy. Sisi kusema kweli vijana wamejitahidi na matokeo tume respect na tunarudi tena kujipanga na mashindano mengine. Lakini game kusema kweli ilikuwa tough. Tumeweza concede magoli mapema sana, especially goli la kwanza ambalo lilionekana wazi kabisa penalty ilikuwa inatafutwa. Kama mnakumbuka, kuna vipindi viwili vitatu wachezaji walikuwa wanaanguka chini pale wanatafutia cause. Kwa hiyo amepata cause akapata penalty. Ndio hayo ninayosema kwamba kuna timu ambazo zinakuwa zinaongoza kwa ajili ya kupata penalties. Sasa sisi hatuwezi kushangaa nao kwa sababu kila timu imekuja kivyake katika ligi. Yeah. Tunacheza kwa intervals. First half ilikuwa tabu kidogo kwa sababu tulikuwa tunapoteza mipira mingi, especially katika defensive midfield. Tulikuwa tunaipoteza mipira kiurahisi na tukipoteza kwa sababu tunaipoteza katika zone yetu, akipata wao wanakuwa na advantage zaidi. Kwa hiyo tukarudi kipindi cha pili tukajaribu kurekebisha na tukajua kwamba lazima tuongeze power katika pressing. Ndio maana utakuta kwamba kipindi cha pili baada ya kufanya changes zile tukaongeza nguvu zaidi na tukaenda kufanikiwa kupata goli mbili. Wamejitahidi, Haruna ana experience na ametusaidia sana katikati na amekuja of course ametrain 2 days, na ndio maana nasema kwamba sisi hatuja train kama wenzetu ambao tumecheza nao, wako muda mrefu, wako pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba katika siku tutakazokuwa tumekaa, baada ya muda sio mrefu tutatengeneza timu moja ambayo itakuwa ni bora kuliko pengine timu zote za Premier League. League hapa kwa sababu hiyo ni issue ya personal. Ni mchezaji mzuri, amekuja amejaribu na mmemuona na ataonekana, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonekana hadharani. Kwa hiyo we believe kama is a good player na akipata nafasi kwenye mechi nyingine pengine Ndongo anaweza kufanya vizuri zaidi alivyofanya leo. Kufanya mabadiliko ya timu ni kama gambling. Sawa, unaweza kumuingiza mtu aliyetoka ni bora kuliko aliyoingia. Sasa kwa namna ambavyo tulikuwa tunaona wakati matatizo yanajitokeza, huwezi kumtoa mtu immediately. Lazima unampa time, unampa marekebisho. Asipokuwa sasa na, kama atakuwa anaendelea pengine amekuwa amepanic. Na leo ukimwangalia mtu kama Makame alikuwa amepanic, sio kawaida yake hivi. Kwa hiyo sasa kwa sababu kulikuwa kuna makosa pale na wenzetu walikuwa wanayatumia, ndio maana tukaamua kufanya substitution katika muda ule.
Master mwenyewe huyo Charles Boniface Mkwasa ambaye amefanikiwa sana baada tu ya kupewa nafasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Young Africans kwenye michezo kadhaa ambayo Yanga wameicheza, wamefanikiwa kuweza kupata matokeo ambayo ni ya kuridhisha. Naweza kusema kwamba timu imekuwa na mfululizo mzuri wa kuweza kupata matokeo toka alivyochukua timu ama toka alivyokabidhiwa kikosi hicho cha Jangwani. Na uongozi wa Young Africans ambiwa kwamba upo katika mchakato wa kumpa mkataba wa miaka 2 kocha huyo, mzungumzia Master, ili aweze kuweza kuendelea kukinoa kikosi hicho cha Yanga. Mkwasa ambaye amekiongoza vyema kikosi cha Yanga katika michezo ya watani wa jadi dhidi ya Simba na kupata sare ya mabao 2-2. Alikabidhiwa timu hiyo baada ya wanajangwani kuvunja mkataba na Mwinyi Zahera. Taarifa ambazo tumezipata Voice Kitaa TV ni kwamba kutoka kwa kigogo mmoja wa Yanga baada ya kumalizika kwa mechi yao na Simba, zinasema kuwa sare walioipata imemhakikishia Mkwasa mkataba huo kikosini Young Africans. Taarifa hiyo na nukuu, anasema kwamba mipango ya kumpa timu Mkwasa ilikuwepo tangu awali na hilo lilipitishwa na kamati ya utendaji, lakini tulisubiri hadi mechi yetu na Simba imalizike ili tukae naye kuona kama atakuwa tayari kuweza kubeba jukumu hilo. Tunajua Mkwasa ni mwenetu na hawezi kukataa katika hili, na kwa sababu ameweza kukubali kuibeba timu kipindi kigumu tulichokuwa nacho kwa makubaliano ya mdomo, hivyo hawezi kukataa tutakapomweleza tunahitaji afanye kazi kwa nafasi ya kocha mkuu rasmi. Amesikika akizungumza mtoa taarifa na kuongeza kwamba asilimia kubwa ya viongozi wanakubaliana na suala la Mkwasa kupewa timu na hata mashabiki hawezi kupingana na hili. Nadhani ameridhisha kuwa ana uwezo wa kuweza kuisaidia timu. Kwa sababu tuna mashindano ya Kombe la Mapinduzi, swala hili linaweza kwenda kuzungumzwa huko, na atakapomalizika tutakuja kuingia naye mkataba na kumtangaza rasmi. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa baada ya kumalizana na Mkwasa watatafuta makocha wasaidizi wawili, ikiwezekana aendelee na Saidi Maulidi na zungumzia SMG au la, lakini pia aongezewe Kali Ongala ambaye anatajwa. Mara baada ya makamu mwenyekiti alitafutwa Fredrick Mwakalebela kuweza kuzungumzia hilo, ambapo amesema kuwa kwa sasa hakuna haja ya kumtafuta kocha mwingine kwani Mkwasa anatosha. Na nukuu, anasema tumtafute kocha mwingine wa nini kama ushindi wa alama 3 tunapata, na hii wakiwa wanajiamini kabisa. Tumeweza kutoa nao sare Simba, na hili ni jambo la kujivunia wanayanga. Nina uhakika mechi ya marudiano au tutakapokutana nao kule Zanzibar tutawafunga tu. Kwa sasa Yanga haina sababu ya kumleta kocha mwingine. Jambo la muhimu ni kutimiza mahitaji ya Mkwasa na kumwachia afanye kazi yake. Mambo mazuri mengi yanakuja ndani ya Yanga. Ni taarifa hiyo, na huyo ni mwisho wa kumnukuu Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Young Africans, alipoulizwa kuhusiana na ishu ya Mkwasa. Hivyo hata uongozi una imani ama wanaamini kabisa kupitia kwa Charles Boniface Mkwasa, na kama ambavyo nimekuambia timu imekuwa na mwendelezo mzuri ama mfululizo mzuri kwenye baadhi ya michezo ambayo timu hiyo imeweza kucheza, lakini mchezo ambao ni wa mwisho na onekana kumpa uhakika zaidi Charles Boniface Mkwasa Master ni mchezo ambao Young Africans walitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya wapinzani wao wa jadi, azungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo zipo kwenye kikosi cha Young Africans, na wanaambiwa kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi ujue linakuja. Uongozi hauna haja ya kuweza kumtafuta mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi hiyo, wakati wameona kabisa kwamba Master ameweza kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi. Na kuachia wakati pia uweze kuniandikia hapa maoni yako ni yapi. Je, tuendelee na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ametufikisha hapo tulipo mpaka sasa hivi, ama tutafute kocha mwingine ambaye atakuja kuweza kukinoa kikosi hichi cha Jangwani? Maoni yako ni yapi? Yaandike alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Nikukumbushe, huu ni mwendelezo wa taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha basi na kujuza ama na kufahamisha kwa ukaribu zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruhusa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, lakini pia tuungane hapo baadaye kwenye taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimenifikia.